Hello guys, welcome back to my YouTube channel, is Man Collo. And it's all about Talk with Man Collo Show. Na leo ukituangalia hizi masura leo hatujafurahia. Uko sawa?
Sawa.
Hey, huwezi kuwa sawa.
Siwezi kuwa sawa.
So mimi kuna vitu zingine yenyewe watu wanasema huko nje inifurahisha, inipe amani.
Si poa.
Si poa.
Si poa.
Utaanzaje kusema oh, kwani mimi nimekaa na huyu mtu hivyo 8 years nilifanya makosa? Hapana, nilifanya makosa? Eh?
Sioni.
Mbona ukuje uko unaniharibia majina huko nje na ulizwa maswali zingine ni kama mimi ni kidnapper? Ah, si poa. Si poa, wherever you are doing is not good. And that's why today I've said enough is enough.
Haieleweki. It's enough.
Enough is enough.
Enough.
Na mimi sitakubali, kama mbaya mbaya.
Kama mbaya mbaya. Kama mbaya mbaya.
Sitakubali somebody to disrespect because of some issues and I believe anafaa before, badala ya kuja kaongea na mimi kama mwanaume anakuja anaweza kutuma watu oh nini.
Watu wakubwa.
It's not right. Eh? In fact mimi sina. I say this and I'm going to say this again. Mimi Michelle sina. If you want Michelle, mamake ndo akona.
Enda kwa mamake.
Enda kwa mamake.
Enda kwa mamake. Atakujibu.
Hakuna haja ukuje unakuja unaniharibia jina hapa na pale, hata siwezi tembea huko nje. It's not good.
Na kwa hiyo muda yote si ni wewe umekuwa na Michelle, wewe ndio unamjali.
For na sijailia, sijaisema okay whatever happened, nilipata mtu hisi wangu tukaenda DNA, yes iliniuma.
Hujaisema.
Na nikasimama na ile mimi nampenda nini nini.
But you still care.
So people have just taken that my gratitude, my small heart.
Advantage.
Mimi kusema nampenda, watu wadhani mimi sasa I'm a kidnapper. People going out there and saying oh sijui mimi,
Nimekatalia mtoto wenyewe, sijui nini.
it's not right. Si poa. It's not good. Alafu unakuja unatuma sister yako who don't know even what is marriage, atakuja niambia
Then she's talking shit.
you know what?
Jinga.
Enough is enough, and I'm going to say this. Wherever you are, Vicky, you know yourself. I'm not talking, I'm just talking to clear out this thing because kuna watu wamesema oh Collo, kuna watu wamenicall. Kuna watu wamenicall kila mahali. Wananiuliza Collo, how dare you? You a man of respect man. How can you go and kidnap the baby and unakaa naye na babake yako? You know now wanasema mimi ni kidnapper. Eh? Do I look like a kidnapper?
No.
If kama ni kidnap, ningemkidnap those 8 years. Did I know? People you are blaming me, did I know? It's not right.
Not right. Not good.
Si poa.
Not good at all.
Si poa kuharibia mtu jina without wewe kukaa chini ukajua what is not happening or what is happening. Hujajua ukweli but you are just rushing there and saying shit. Nonsense. Some sort of mediocrities even why uja confirm. I'm not, no. That is the biggest embarrassment you guys umenifanyia na si poa. And that's why I'm going to say this. Michelle, sina Michelle. Hayuko hapa, angekuwa hapa sasa hivi tungekuwa na yeye hapa tukinini. Hayuko?
Mali yako ni mamake anajua.
Si hakuna mamake. Yes, na nilishaosha mkono.
Watafute mamake.
And today nataka uniletee maji, hebu kuniletee maji na mahali nioge. I'm going to wash my hands today because this thing inaniuma. Yes, ninawe mkono niseme okay, if you want, you think and you feel that uko na you respect. Mr. Nataka tu respect. I know I can have my own baby. But don't go around na unaanza kunini, weka tu hapa kidogo.
Hiyo ni maji.
Nataka kunawa. This is maji, this is water. Today nataka kunawa hii mkono, ninawa hii story. So if you feel that you can have the baby, just take.
Toka, utoke kwa story kabisa.
Because I've tried my best. I'm just trying to make a good transition between me and the baby.
Baby, kama si wako.
Si kuenda oh ati mimi nanawa makidnapper. Who said so?
Nimekatalia mtoto, sijui nini.
Huh?
Huyu ni ujinga nimesikia huko nje, hata mimi haijanifurahisha. Si poa.
Don't take my humbleness for granted that it's not you can do or say anything you want. I'm very hungry today. I'm not even feeling good. It was it my kwani ilikuwa so fault yangu?
Alafu badala ya kuja yeye mwenyewe,
Mimi alikam na mtoi kwa tumbo. I never knew.
alafu badala ya kuja mwenyewe anatuma, anatumana.
Vicky is not right, it's not good. I give you respect also, na bado tumekuwa na wewe tukiongea. Kama ulikuwa mwanaume na ungeniambia iko hivi na hivi na hivi nimefika hapa. Ungeniambia tu, I could have known. Huh?
Bwana.
Acha kuenda kusema ati wewe ukuli, hata ukuli ati umekonda. Kwani wewe unakuwa mnono? Vicky anakuwa mnono?
Hajai kuwa mnono na hata haikuwa mnono. Hata haikuwa mnono.
It's not right.
Si poa na sijapenda. Look at my face. I'm not right. I'm frustrated and disappointed. And hata sijui niseme nini. Vicky, if you feel you want the baby, just take. Mi nimechoka. I'm tired. And because you are taking this point that mimi nilikaa na Mama Michelle for 8 years and I couldn't give birth to another baby, so you are fighting me with that, manze chukua mtoi wako.
Your baby.
God is going to give me a new one, a new baby, because hey, ni Mungu, hey, Mungu anapeana.
Mtoto ni Mungu, Mungu anapeana. Mtoto ni Mungu.
No, there's no reason twende, oh, na nini, oh, naharibia mtu jina for what?
Na hakuna haja ya spread rumors huko nje.
The only I will give, there's no reason, hakuna point, oh, hakuna point ati yeye anakaa tunaongea tu vizuri, badala niambie kitu ana feel kama mwanaume.
Kama ni mtoto utapata. Yeah.
Kwani mimi nilimwambia basi bibi yake aende?
Haukusema.
Yeah? Niliambia bibi yake aende?
Hapana.
Kwani mimi wakati Mama Michelle alienda kwa JMO, mimi niliongea?
You did talk. Haukuongea.
In fact, I forgave JMO. I remember myself, I composed myself. Nikasema, okay, shit, who happened? Now I had to give up. You know, people, please don't misjudge me for this. I am not saying mimi nakuwa mnyonge. It's only that respect. Alafu naangalianga vitu mingi. You know, you can do something, yes, you are going to please the crowd. But at the end of the day, watafurahia saa hiyo, alafu at the end of the day, kataumana.
Wafurahie saa hii. Itaumana, itakuwa na by the way umwambie bwana change ama itakuwa mbaya. Aache kuspread rumors huko nje vibaya.
Mimi sijafurahia. I'm not happy, guys. I'm not happy. And if only ningepigia Mama Michelle, ningemconfirmia you guys. It's only that sina credit, but I could have confirmed with Mama Michelle that I don't have the baby. The baby ndio uko nayo. I know you are the father and I respect that. Na nilishakubali. Nilishakubali hiyo maneno that you are the father. Na that is the fact. Hata nifanye nini, that is the fact. You're the father na mimi hakuna kitu naweza nikuoshe tu mkono.
Yeye ndio baba. Mkono. Hata ile usaidizi ulikuwa unatoa kidogo, bro, nimekwambia achana nayo. Achana nayo. Achukue mtoto wake.
Si poa.
Ndiyo.
Unatumana mtu anakuja kunitusi. It's not right.
Matusi, matusi. Mbaya mbaya, wanatembea nayo huku nje.
It's not good.
Mara nini, sijui nini, maziwa sijui imefanya nini. Ujinga.
Sina maziwa. Imagine somebody telling you like that.
Ujinga.
Kitu mtu ana
Not good. Sio poa.
Guys, inakuanga hivyo kweli? Hivyo ndio vitu zinakuanga?
Si poa. Hapana.
Haikuangi hivyo, haijai kuwa hivyo, haijai kuwa hivyo.
Haijai kuwa.
So this is the final decision I'm going to make.
Wewe ongea.
I know it's going to be tough with Mom Michelle both and the baby, but I am being forced. Mahali imefika nimekuwa forced to wall, to the wall yani. Mimi niachilie mtoi. Maybe Mungu anataka nimwachilie ndo maybe my ways to open pia. So I want to just say, Vicky, you feel that you can also take care of that baby very well, the way you have been insinuating, because umekuwa ukisema hivyo. Mi sina shida na hiyo. You can just go ahead, come, uchukue mtoi yako kwa mamake na itakuwa tu poa. Hakuna haja ukwenge roam about telling people some shit that doesn't make sense. Ukisema, oh, mimi nimekatalia mtoi, hakuna mahali nimekatalia. And I'm making this clear. Hakuna mahali mimi nimekatalia mtoi wa mtu.
Na huyo mtoto hayuko hapa, umemkatalia wapi? Umemfungia wapi?
Okay, you know the closeness. Maybe anaonanga the closeness, the bond between mimi na Michelle, Mama Michelle na Michelle is this.
Ni mtoto. Mtoto amekupenda kulingana venye umekuwa na yeye.
Is this close? Na what now is this my fault? Na nimekuwa nikiintroduce hadi Vicky. Hadi saa hii wameweza kujuana vizuri, which is a good thing. It's a positive vibe. But badala niambie, Ume yenye ulikuwa nayo Vicky ilienda wapi? Ile uume ulikuwa nayo iliendaga wapi? That guard. If you're a man, you could come just hata mbele ya kamera useme, then useme. But you have been nini? I'm not the person who made. It's not my fault. Hata mimi nilikufika hapo mali niliachwa. Na watu wakaenda kwa kina Jemo for a month.
You need catch up.
Sikuongea kitu.
But of what? Of the respect I had. So wewe kuenda kusema, oh, it is this way, it is that way. Sending some young fellas, young children, it's not good, it's not wise. That is an ethical. Huh? Kinyume ya matakwa ya vitu vinafaa zifanywe. Real men doesn't behave that way. You tell me what you think is right. Huh? Si poa bwana, si poa, it's not right. Mi sijafurahia hata. Sijaifurahia bado. So this is today what I'm going to do officially today. Enough is enough because I'm tired of this. Niko tired sana na imenichosha. So mimi nataka ni leo ni kunawa mikono. Na ni, just to resemble this, just ukweli ni kunawa mikono, ni kunawa mikono.
Na wasiwahi kuja ku regret baadaye. Wasiwahi regret.
No, The baby, about the baby, we made an agreement. You take the baby, okay, hata not the hard way, but I've tried my best. Hata nyinyi mafans umeona bwana, nimejaribu. But sasa you see the insult and everywhere. Sina, I don't have peace. I just need peace of mind. Enough has been enough, and I've been going through a lot. So if kama mnaweza tu nipea tu hiyo ka nini, nikubali. Mimi nimekubali tu. I know people wengine watasema, oh, Collo umekaa na mtu hii for 8 years, then you are just for giving out that way. Si poa. Wengine watasema, oh, si poa nini nini, but inabidi, lisilobudi hubidi, lisilobudi hubidi.
Wengine hubidi.
So that's how nimefika hapo, ndo nimefika sasa, hapo ndo imefika. Na it's so painful to say this, but I need to do this. I need to do this. I have my own because I'm insecure out there. I'm insecure because naenda na nafanya hii job, unasikia mtu anakuambia okay, anajaribu kufanya loyalty test na yeye amekidnap mtu wenyewe. I have not kidnapped anybody's or anybody's child. Sija kidnap anybody's child. Get it right. Tuanze maneno. I'm going to wash my hands today. I'm going to wash my hands to signify I don't have any grudges.
You are clear.
Mtoi, you can come na mchukue the way you want. Na uende nayo, you are the father. And tuache kwanza hizi issue mingi, oh, nini nini, vita za hapa na pale. Haifai. Haifai, haifai kabisa. And it has been through a lot. Ukiona yenye Jay aliondokea, It has been, I have tried. Nimalize, nimejaribu. Vita after vita, visanga after visanga. Hata mimi nachoka. Binadamu choka, punde imechoka bwana. Imechoka. And I can't do this anymore. I can't do. I've tried my best. Even the baby will know. Michelle, I'm doing this because of my safety also. I'm doing this because I do love you so much. And because of some situations, you know, we can't force things. Now, one day najua utaona hii video, maybe one day, but just know I did love you, but because of some situations, inabidi to. And it's so painful, so painful, so much.
Painful.
So painful. But inabidi. I have no other option but to do all this. Sina option nyingine kufanya hii maneno.
Kujikata tu.
So the only thing tutafanya hapa, I'll just wash my hands kusimplify, kusymbolize that I've finished all this na ikuwe poa.
Unajikata na hiyo story.
Yeah. So ninaosha tu mkono.
Unaisha.
Naosha mkono guys.
It is real.
I'm just fucking tired. Wacha tunawe mkono. You know, sasa tunawe mkono ndo nikule ugali, hapana. Just to kujiondoa maneno.
Unajiondoa, anajiondoa, anajiondoa.
Yeah. Yeah. Sasa hii maneno mazee, it's over. And even I wash my hands. I can't do this because of wengine watasema, oh, Collo, you are not a man. Yes, let me not be a man, but you are saying I'm not a man ukiwa huko, you don't know what I'm passing through. Yeah, you just don't know. And let it be, make it clear. Just that way.
I'll advise Mama Mitchelle pia, just let it go. I know ni ngumu kwake. Okay, according to me, sijasema I'm letting the child aende atoke kwa mamake, but that bond nataka kuwapea hiyo bond between yeye na Mitchelle na babake Vicky. From today I know I don't have a child. I accept it. I'm accepting it positively. I'm taking it positively. I look for my own, vile wamesema. And maybe I'm not going here. I'm not here to prove for people, oh, ati nizalisha or not. But I'm here to say peace of mind is better. It's more important. Because, you know, when the brain is toxic or the brain is under pressure, so many things, you can't do so many things.
Everything.
You can't even think straight. I'm not even, sijakuwa nikiupload videos because of hapa na pale. I've been going through a lot. Na nilijitoa wacha nikate one time.
Exactly.
Yeah, ndio nikuwe free. But sijakuwa happy. It's unethical, uncultured, immature. I don't know which term I can use to describe the kind of mediocrities I've been subjected into. I don't like it. I don't like it. I'm a mature person and I'm not happy. I've never been happy at all. Wewe unasema nini? Unasema nini wewe? Because okay.
Hiyo story nasema tu venye tu umeamua hivyo. Hakuna venye utakuwa unapita pita huku nje. Kila mahali ni story yako. Hakuna. Saa venye umetu amua umesha nao umetoka kwa hiyo story, achana na hiyo ngori. Acha wabaki na mtoto wao. Move on na maisha. Mungu atajua, atakuletea mwingine. Kama Mungu ndo anapanga. Everything's by the grace of God.
Kweli.
Exactly that what I have.
Okay, anyways, I wanna say just let's keep subscribing manze. Si poa, si rahisi, but because of peace of mind, man, just have to do whatever I have to do. So I wanna say let's keep subscribing manze, tufinye hiyo kitu na tuzidi kulike manze. I know my time will reach. Na you same same fans, no, you'll be there to witness my victory. Najua mtakuwa.
Exactly.
I know, najua wakati kuna wakati I'll be, you know, wanasemanga nani? Nani bro? Wanasemanga tough situations or tough times, they don't come to kill us. They are there for us to make testimony for the future.
The future.
They are there for us to make testimony for the future.
For the future.
So usipopitia mambo magumu, what are you going to tell people when you succeed?
Yeah.
You must have that ugly life you went through for you to reach your success.
Really.
Yeah. I'm always not surprised with all this. Anakuanga, najua watu wanakuanga, mimi nakuanga mtu wa madrama mingi, oh nini nini, but ni sawa. I accept them. This is me. And I know they will come to an end one day. But I want to say, look. Wasemanga look before you leap. Ama leap before you look. Before you leap, you should look.
You should look
And never judge a book by its cover.
by its cover.
Yeah.
Think twice before you leave.
And then think twice before you leap, manze. Those are the most powerful things that mimi ningependa kuachia nayo. Hata hizi these hands are not the same.
Almost never.
They're not the same.
They will never be the same.
They'll never be the same. There's a reason why God created them this way. Yeah. And if it could be the same, everybody could be rich.
Yeah.
Kama zingekuwa the same, kila mtu angekuwa maskini, angekuwa matajiri. So everybody has his own self. So this is me. You can't expect me to live a life that is not me. This is me, and this God created me this way.
Yeah. Yeah.
This is Collo. Yeye ni yeye, mimi Collo ni mimi. So respect wacha ikue. I still respect you, Vicky. Wherever we meet, mazee, hata ukikam kuona mtoi na just feel I want this, I'm just putting this direct to you. You feel free that mtoi ni wako. Usione ni kama mimi na nini. Nimeweka hii kitu ikue clear to everyone. I'm not a kidnapper. I just helped where I could.
Yeah.
Yeah. Na dunia ni dunia. Si kila mtu ata appreciate what you are doing. Not everybody will appreciate that.
Si kila mtu.
That's why I've seen people all saying so many things, and I don't care. I just give them a heart. Yes, because you know, not everything, not everybody will ever appreciate what you're doing. Yes, but there's some people will appreciate also what you're doing and say, keep going. Man, that is life. You shouldn't give up. Me, I'll never give up. Not today, not tomorrow. I'll always be me.
You will always continue to be you.
Hey, I'll always be talking and Man Collo itaendelea. So life inakuanga hivyo. And that's life, and that's I'm giving you today a challenge. Today I'm giving you a challenge, manze. Kama unajua, kama umekuwa ukienda hivyo, you have been passing through hell. That's I don't know. I don't know.
Waambie.
Wanasemanga hata kwa tunnel kuna end. Yeah.
End.
I want to say one thing. Let's keep peace, manze. Kando na hiyo pia to keep peace. Let us have a peaceful election. Manze. Tukutane baada ya election, manze. New things, new changes, new president.
Tuendelee na maisha.
Na tuendelee maisha mpaka iendelee. Yeah.
Tuendelee kwazo.
I want to say Kenya will always be there. Election will come and go.
Go. But you will remain.
So peace, peace, peace. That's how this is a thing I will always preach everywhere I go. Mpaka election is, I will always preach peace. And that's why I've been giving out a message. You never repay somebody with something he gives you. Repay. Mtu wanasemanga, if somebody shows you how stupid he is, show him how intelligent you are. Amen. Nilisha kwanza kwa tapasa kidogo.
Si ndio hiyo?
Eh?
Mimi nakujua.
Eh. Never always give out revenge. Some revenge are not worth it. They're not worth it. They're not worth it. But anyways, I want to say thank you. I love you guys, manze. Tuzidi kusubscribe na to, like, that is the one, the piece of advice ningependa kuambia. And Vicky, feel free with your child. I've given you ample time, manze. God will bless tu sana. But for me, I want to say thank you guys. Mi singekuwa hapa kama bila nyinyi. I want to say let's stay one family. Talk with Man Collo Show family. Na tuzidi kusubscribe. Thank you.